Mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia chama cha ACTWazalendo, Maalim Seif Sharif Hamad ameahidi serikali yake itaweka kipaumbele katika utoaji wa ajira mpya. Faruk Karim anaripoti.
Maalim Seif ametoa kauli hiyo katika mkutano wa kampeni za urais wa Zanzibar wakati akihutubia wanachama, wafuasi na wakazi wa Zanzibar katika mkutano uliofanyika Mkele, wilaya Mjini, ambapo ameahidi kuwa kazi zio kwa wazalendo na sio kukimbilia wageni katika ajira za nchi.
Kutafuta mtu mwingine, tuhakikishe kwamba hakuna Mzanzibari mwenye sifa hizo. Kama yuko Zanzibar, yuko Mzanzibari mwenye sifa hizo, yeye ndiyo chaguo la kwanza. Sawa sawa. Wengine tena kama hakuna, itabidi tutafute wengine, lakini huku kwa sekta hiyo tunatoa mafunzo vijana wetu waweze nini kufunzwa, wawe na ujuzi, hasa mambo haya ya teknolojia. Sawa sawa. Muhimu sasa hivi ni watu wape ujuzi wa teknolojia,
Aidha, mwenyekiti wa chama hicho Maalim Seif ametaja mbinu za kuongeza ajira kwa hasa kwa vijana, huku mgombea wakilishi na mmoja kiongozi mwandamizi Ismail Jussa amezungumzia kero za muungano ambazo fursa nyingi Zanzibar imekuwa hazipati.
kuleta mameli makubwa makubwa, sawa sawa, kutoka sehemu mbalimbali, bandarini tu watu watajiriwa ni zaidi ya 50,000. Sawa sawa, bandarini tu. Uwe na airport kubwa, madege ya huku na kule yanakuja. Watu wangapi? Field ngapi? Sawa sawa, na madege mbalimbali yatakuja hapa. Vijana wengi mtapata nini? Kazi.
Yetu inatunyang'anya. Nenda kaangalie nyongeza ya pili, orodha ya kwanza ya katiba, sema nyongeza ya kwanza, orodha ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano inayoorodhesha mambo ya muungano. Wewe tunavyoambiwa sisi ni nchi, lakini katiba na serikali ya Jamhuri ya Muungano ni jambo la muungano. Zanzibar haina mamlaka huko. Hilo tuseme sawa, sababu tumeamua kuungana. Lakini la pili, uraia ni swala la muungano, na ndio maana si tu wewe Mzanzibari leo huna pasipoti.